Najua hali ya maisha ilivyo ngumu, uzito wote unabaki kwa mama. Uzito wa kutafuta chakula unabaki kwa mama. Uzito wa kupeleka watoto shule unabaki kwa mama. Uzito hata wa electricity unabaki kwa mama. Na huu uzito wote vile sisi kama kina mama unatupata, lazima sauti ya kina mama isikike. Na ningependa kusema ya kwanza, maandamano ambayo yako tarehe 20 yatakuwa maandamano ya amani, maandamano ya kutoa ujumbe, maandamano ya kupeleka vilio vyetu, maandamano ya mlalahoi na maskini kupeleka kilio chake na kilio chake kisikike. Na haya maandamano ni maandamano kwa sababu kwa muda mrefu tumeongea na tumesema, lakini ni kama tunazungumzia viziwi ambao hawasikii, ambao hawana macho pia hawaoni, na pia hawana masikio ya kusikia, na pia hawana akili za kuona ya kwamba Wakenya wako katika hali ngumu sana. Sasa hivi dola imepanda juu sana, shilingi yetu imeanguka sana, na tunaambiwa ya kwamba watu wamefix economy, ati mtu amefix uchumi. Uchumi huu umefixiwa vipi hali ya kuwa sasa shilingi yetu kwa dola ni 140? Jambo la pili nataka niseme, kuna matamshi ambayo yamezungumziwa na kiongozi fulani hapa Kenya ya kusema ya kwamba Raila Amolo Odinga and the Odinga's family lazima atamalizana na yeye na atamfanya aende kuendanga. So sisi tunauliza kuendanga wapi? Raila is a Kenyan, a patriotic Kenya, is going to remain as a Kenyan, is going to remain to live in Kenya, na hakuna pahali Raila Amolo Odinga anaenda. So kama unasema Raila Odinga aende kuendanga, aendange wapi? Na yeye ni Mkenya, na hapa Kenya ni kwao, na amezaliwa Kenya, na anaishi Kenya, na ataendelea kuishi Kenya kama mzalendo halisi wa Kenya. Na kama ni utetezi, kutetea wanyonge na maskini na walalahoi, hata nyamaza, atanyamaza ile siku ambayo Wakenya watakuwa na maisha ya kuheshimika, watakuwa na maisha, watoto wataenda shule bila pingamizi, unga utakuwa bei nafuu, kwa sababu hicho ndio chakula cha Wakenya wengi, chakula cha maskini. Wakati ambao electricity is going to be affordable, wakati ambao pesa ya HELB ya loan ya wanafunzi wetu itaweza kupatikana. Kwa yakiwa hayo, hutamsikia Raila Amolo Odinga akisema, lakini kwa sasa ataendelea kutetea taifa la Kenya na Wakenya kwa jumla. So wewe kama unasema unangoja aendange akiendanga, hata aendanga na kuendanga. Sawa sawa jamani, sawa sawa. Na unajua wakati unamfikiria mwenzako maovu, ujue na kuna Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu aliye juu atamlinda sana Baba Raila Amolo Odinga, na hata kuwa intimidated, hata babaishwa. Yeye kama mtetezi wa Kenya alianza kutetea kwa miaka mingi sana ya nyuma, na hata kulipokuwa na serikali zile zilikuwa na maudikteta na mambo mazito sana, na hakuogopa. Ataogopa sasa kutetea Wakenya? Ataendelea na hataenda kuendanga. Is there to stay in Kenya permanently.